Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, tunaendelea na maelezo kuhusu hizi ayati za mwanzo za Surat Al - Anbiya. Ilikuwa tuzungumzie kidogo katika kutoa utangulizi mwanzo kwamba hii maana audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghafla, masala kwamba kiama kimekurubia jamani, na kuzungumza anbiya kwa sababu mambo mengi sana kuhusu anbiya kama tutavyoona, na sisi tunaendelea kutaja habari zao na kila mmoja akasifika na sifa maalumu, yani katika yanapokuja maelezo ni muhimu katika sura hii. Lakini jambo la mbele ni tauhid, ithbati uluhiyat lillah, kuthibitisha uungu wake mwenye mmoja basi wallah subhanahu wa ta'ala. Lakini tizama namna ya Qur'ani inapokuja ikachambua mambo. Leo ukitizama sura ya Anbiya, ukitizama namna gani imeanza kwamba hisabu imeanza imeshakurubia, alafu wewe unakwenda katika aya za mwisho huko unaposoma kama katika aya ya 90 na ngapi, ya 97, mwanzo imeanza kwa iqtaraba linnasi hisabuhum, hisabu yao imeshakurubia ya kuhojiwa na kupewa natija za amali zao. Halafu nakuja aya 97 katika mwisho mwisho, hapa nasema nini? Waqtaraba alwa'du alhaq, yani namna gani kakuchukua kutoka kukumbusha na kukuzindua kwamba hisabu jamani imeshafika, halafu mwisho nakwambia hii wa'di, ahadi iliyowekwa ya haki, yani lazima itakuwa tu. Waqtaraba alwa'du alhaq, idha hisabuhum Mwenyezi Mungu ameweka ahadi, kwa hivyo imeshakurubia waqtaraba alwa'du alhaq. Na baina kuhimiza kote huku na kama aya nyingine zimetaja namna gani haoni wale alladhina kafaru kwamba nini tumeiumba mbingu na ardhi kanat ratqan fafataknahuma, la yarawna alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataknahuma waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy. Namna gani ilipoanzishwa ulimwengu, the Big Bang, kama aya ambayo inasapoti theory wanaosema kwamba ilikuwa mwanzo wa ardhi ni mlipuko mkubwa ulikuja, na hii ndio Big Bang kama wanavyosema. Halafu baadaye ikataja masala kuumbwa vitu mbalimbali na ndani yake kuna kutajwa kwamba nini, kullu nafsin dha'iqatul maut, utaikuta humo na wama ja'alna, kama ilivyokuja aya kwamba hatujamjalia yoyote aishi milele hapa, na aya inasema nini, wama ja'alna libasharin min qablika alkhuld, hatujamjalia binadamu yote bashari yoyote kabla yako Muhammad au yakae milele. Afa in mita fahumul khalidun, wewe ndio uondoke duniani na wao wakae milele, haiwezi kuwa. Kwa hivyo ukitizama hizi ayat zinavyokwenda zikaelezea namna gani mambo matatu muhimu: ithbat uluhiyya lillah, kuthibitisha katika sura hii tunasema, na alafu kwamba kuwazindua watu kwamba kiama kinakuja jamani, iktaraba alwa'du alhaq, iktaraba linnas hisabuhum. Halafu hata ukitizama ile tanasubu iliyokuwemo baina hii yani Surat Al - Anbiya, unakuja unafungua Surat Al-Hajj, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim. Tazama na connection iliyokuwepo, ya nasu ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu mlezi, inna zalzalata saati shay'un adhim, mtetemeko wake ule, idha zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu athqalaha. Basi kwamba tazama namna gani connection na tanasubu iliyokuwemo katika Qur'an. Naam.
Waqtaraba, aya inasema nini pale? Waqtaraba alwa'du alhaq fa idha hiya shakhisatun absaru alladhina kafaru. Namna gani watapokodoa macho siku hiyo, utaona hapo ndipo patapone yatapokodoka macho ya wale waliokufuru. Alafu watasema nini? Watasema waqulna waqtaraba alwa'du alhaq faidha hiya shakhisatun absaru alladhina kafaru waqulna, watasema ya wailana, ya ule wetu, watasema ya wailana qad kunna fi ghafla. Mwanzo namna gani zilivyotaja ghafla, na unaikuta hapa tena inataja tena ghafla. Qad kunna fi ghaflatin wa hum fi ghaflatin mu'ridun, qad kunna fi ghaflatin min hadha. Nini hadha? Hadha alhaq, hadha wa'du alhaq fi kiyama. Bal kunna dhalimin, watakiri wenyewe kwamba tulikuwa madhalim kwa nafsi zetu. Hapo ndo tulipoambiwa innakum ma taabuduna min dunillah, nyote nyinyi na masanamu yenu na kila kitu chenu kwa mkiviabudu ghairi Allah, yote ni hasabu jahannam, yote nyinyi ni mtakuwa nini? Mtakuwa ni kuni za jahannam. Na tizama hata hiyo waqtaraba alwa'du haqq na aya ilikuwa kabla yake ndataja mambo ambayo nini ya masala ya Yajuj wa Majuj, hata idha futihat Yajuj wa Majuj. Na katika alama kubwa ya kukurubia kwa kiyama watapofunguliwa hawa watafunguliwa Yajuj wa Majuj wa hum min kulli hadabin yansilun, na ilhali wao watakuwa wanateremka kutokana na kila hadab, kila milima yani wanateremka. Hata watu wengine wako katika rai kwamba Yajuj wa Majuj hilo itakuwa watu hawa wamefungika tu kama wanavyosema wako chini ya ardhi, alafu itakuja chini ya ardhi, na hapo wanasema watateremka min kulli hadab. Wengine wanasema kitu chenye uhai wala kisichokuwa na uhai, pengine kitu kisichokuwa na uhai, kama mfano kwa maradhi vile na nini imeua watu, na hii ndio itakuwa ni balaa kubwa. Hal hii alama saa sughra wala al-kubra? Waliosema ndo mwanzo wa alama al-kubra, wakasema la, ndo mwisho wa sughra na kuanza kwa al-kubra. Yajuj wa Majuj ni alama kubwa sana, itajulikana wakati watapoteremka min kulli hadab yansilun, watateremka kwa spidi yansilun imetumika kule katika surati Yasin nani nufkha fi sur fadham, wanakimbilia wakishatoka katika nini nasema ile hapo ndo tupoona inapopigwa baragumu, wanufkha fi sur faidhahum min alajdathi ila rabbihim, moja kwa moja from to kutoka ajdath. Na hii ajdathi imetumika makaburi, kubur pala pa istiqrar tulivu kabisa, lakini ajdath pala pa haraka jadath ila ajdathi ila rabbihim, na kila kufufuliwa na kutoka katika neno ajdathi haijatumika kubur akthar shay huja ajdathi ila rabbihim, moja kwa moja kwa Mola wao yansilun, inaonyesha haraka ya haraka haraka Faidha hum kusapoti, faidha hum jami'un ladaina muhdharun, ni result yake mwisho kwamba utaona wote washafika kwetu, washahudhurishwa. Kwa hivyo hapa hata idha futihat Yajuj wa Majuj, nimependa rai ya baadhi ya maulama wakasema kwamba nini, hii ni mwisho wa ayati ndogo ndogo za kiyama na mwanzo wa aya kubwa kubwa za kiyama. Halafu kusubiri jua tatlau min maghribiha, itapata kutokana na magharibi badala ya mashriq. Haya kwa hivyo hapa tumeona ile namna gani connections zilikuwepo katika hizi aya. Jana tulisimama katika kauli ya kwamba walikuwa Makureshi wanapinga wakisema nini?
Wakisema kwamba kwa nini asiteremke malaika, au sio? Wanasema qalu laula unzila ala Muhammad malak, lau angelishushiwa malaika. Lakini almalaika, Allah anasema katika aya wama arsalna min qablika illa rijalan, wama arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim, hatujapeleka ila wanaume, hatujapeleka ila binadamu, na tukawashushia wahi. Na kama hujui, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni ahla dhikri, wenye kujua. Na hii maana amma ni maana general kwa kila kitu. Mwenye kujua ndio mwenye kuulizwa, mwenye kutoa rai, kwa sababu anajua kwa hikma na ilmu aliyokuwa nayo, anakuambia kitu chenye nini dhikri. Hii ukichukulia kwa maana ya ujumla ahla dhikri. Lakini sasa utaona kwamba inapozungumza ahla dhikri, wakasema watu kutoka na ahli kitab, kutub samawia zilizokuwa sahihi. Lakini swala linakuja sasa, ikiwa tutasema hivi kwamba asalu ahla dhikri, tukisimama katika aya hii asalu ahla dhikri, yani aya Qur'ani ina support kwamba chukueni hata katika vitabu hivi. Hoja ni kwamba nini? Mwenyezi Mungu ateremsha hii wewe muhaiminan alayhim, chenye kucontrol na kilichokuwa katika Qur'an, basi kilichokuwa kipo kitu kama hicho kwenye vitabu vingine vipo. Lakini sasa hal ahla dhikri kwa kila jambo? Manake wao wanasema tazama, ni Qur'an yetu tuambia salu ahla dhikri alkitabu, wenyewe mmefasiri hivyo. Sasa kwa nini hamkikubali? Kwa nini hamkikubali? Na wengine wakasema kama Wakristo wanavyosema kwa mtume alikuja baada ya miaka 600 baada ya Isa, baada ya Yesu, ana faida gani na yule kaja kabla yake? Kama ikiwa hiyo ni hoja, kuna Musa alikuja kabla yake pia, una haja gani ya kuja Isa, au sio? Lakini ahla dhikri hapa kutokana na aya kwamba nini, kwamba wama arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim, wanaume tu, hakuna aliyeshuka malaika hata siku moja. Kwa hivyo ahli dhikri ukiwauliza vitabu vyao watakwambia kweli hakuna hata mtume mmoja alikuja kama rijal, kwa masala hayo, yani si maudhu si rijal, kwamba sio malaika. Waulize wao watakwambia kuna mtume mmoja alikuja malaika, watakwambia wenye vitabu vyao watakwambia hivyo. Iko hilo swala. Na ikiwa salu ahla dhikri pengine ala Muhammad, huyu kwamba si mtume, tazameni vitabu vyao watakwambia yumo, wakiwa wanakataa kwa ubishani tu, lakini vitabu vimesema uzuri. Leo ukitazama katika Biblia Deuteronomy 18:18 inasema nini? I will raise them up, I will raise them up a prophet from among their brethren. Tutamleta, tutamtoa mtume kutokana na bin ami zao, among their brethren. Huyo watoto Ishaqa, basi watoto katika watoto Ismail tutatoka among their brethren. Tutamleta ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa ndugu ya Ishaq, au sie kizazi chake. From among their brethren like unto thee, mfano kama wewe Musa. Hivi katika vitabu vya Mwanzo vitano Agano la Kale, unakuta katika Deuteronomy 18:18 inaeleza haya kwamba tutaleta among their brethren like unto thee, atakuwa mfano wake kama wewe ya Musa, yaani kuzaliwa kama desturi na kufa kama desturi na kuoa na kuzaa, na atakuwa na sheria. Isa hajawa na sheria Na kuongoza na wahi unamshukia na kila kitu like kama tulisema like unto thee, kama wewe, and will put my words in his mouth. Jibril kaja kumtilia maneno katika mdomo wake, soma ya iqra, anasoma. Fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana, somea wewe, fuatilizia usomaji wetu. Alafu anasema and he shall speak unto them all that I shall command him.
All that I shall command him, kila nitachomwamrisha mimi atakuwa atazungumzia watu wake. Na kama ilivyokuja katika hiyo Deuteronomy 33 tu kueleza udalili wa kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema utukufu wa Mwenyezi Mungu, aya zake, ujumbe wake umeteremka katika sehemu tatu ambazo zimetaja Qur'an. And he said, the Lord came from Sinai. The Lord Allah amekuja kwa kuteremsha wahi wake from Sinai. Na Sinai ndo pale nini? Fituri Saina aliposhushwa Mtume Musa alayhi salam wahi, sio? And rose up from Seir, pia nuru ya Mwenyezi Mungu yatalala inayometa meta na kushuka, yani wahi wake katika mlima wa Sair. Na mlima wa Sair watu wanajua ni Falastini, na watu wanasema kwamba ni kupewa kwa utume kwa Isa, kwa Musa Sinai, kwa Bethlehem, Bethlehem na Sair alipopewa Isa. Tayib, alafu baadaye je, baadaye unto them he shined, alafu asema he shined forth, alafu akang'ara tena from Mount Paran, kutokana Jabal Faran, Jabal Mount Paran. Na hiyo Biblia kuna sehemu nyingine pale alipomwacha nani Ismail kumwacha nani Nabii Ibrahim kumwacha mkewe katika eneo la mlima Paran, yani alipomwacha yeye na mtoto wake mchanga pale, yani Maka, Mount Paran. Kwa hivyo ukitizama ziko alama chungu zima, hata hii inamalizia nini? And he came amekuja with, he came with 10,000 of saints, watu watawa wacha Mungu 10,000. Wapi? Kwenye hii Mount Paran. Wapi? Pale Fathi Makka, kuingia na kuiteka Makka. Mtume sasa ametoka Madina na watu 10,000, akaingia Makka akavunja vunja sanamu akaiteka. 10,000 saints, saints watu kidisun, watu wacha Mungu, watu watukufu, yani masahaba wote 10,000 hawa wanatajwa katika Deuteronomy kule. Kwa hivyo ukitizama fasalu hadha dhikri, mambo haya sio kwamba nini kwa namna ibada namna la ibada, kila mmoja lakum dinukum waliya din, ni kwamba nyinyi kaeni na dini yenu ushirikina wenu la pia, lakini na dini inda Allah Islam, kama mila Islam, kumwabudu Mwenyezi Mungu, istislam li amri la, kujisalimisha kwa maelezo na amri zake za Mola. Lakini kila mmoja imekuja na sheria yake, kila mtume na watu wake na sheria zake, kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa mazingira yao na wakati wao na mahitaji yao. Na ikawa lazima mtume akiondoka na kuja mwingine, na ndio kwa maana ilipotokezea maangamizi kwa umma zilizopinga, Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kwamba hatoangamiza umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu umma zilizopita wakiangamiza, Mwenyezi Mungu analeta nini? Wanashana qurunan akharin, wakaja karne nyingine na miungu na Mwenyezi Mungu ameleta mitume mingine kuwatuma, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kajaliwa kwa ajili ya watu wote na kwa wakati wote mpaka kiyama saa. Kama wataangamiza watu, patahitajika na ulimwengu kuwa na watu ambao wakashushwa na amri nyingine kutoka Mwenyezi Mungu, na hali kuja kwake yeye, ikiwa patatokezea maangamizi, basi khalas, na dunia inaendelea, itakuwa haija ile waadi wa Mwenyezi Mungu kwamba nini, hapataangamizwa watu kwa heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu watu watakuwa na fursa ya kutosha ya kurudi kwa Mola wao, na pia kwamba ili iwe risala yake kwa wakati wote mpaka siku ya Kiyama, hakuna tena mtume mwingine min akhir anbiya wal mursalin. Kwa hivyo tunapozungumza fasalu ahla dhikr katika aya hii kwamba mtume hatujaleta ila rijal, au sio? Na pia tukitizama katika Surat Al-Isra aya 95 inasema nini? Kul law kana, aya 95, kul sema, Ya Muhammad, law kana fil ardi malaika yamshuna mutmainina, ingelikuwa katika ardhi ni malaika ndio wanaokaa, inhabitants of earth, wanaoishi katika ardhi, ikawa badala ya kuwa binadamu kwa malaika yamshuna fil ardhi mutmainin, wakiwa wametulia katika ardhi hii. Kwa hivyo anasema lanazzalna alaihim min as-samai malakan rasula, tungeliwateremshia pia kutoka mbinguni awe mtume kwa mujibu wa walivyo aina gani ya kiumbe kilichokuwepo. Ikiwa malaika tutamteremshia malaika. Hapa maanake nini? Maanake kwamba ikiwa atakuja mtume ndo hoja kubwa ataipata mtu kukataa kufuata. Akija mtume ni malaika, tutaweza wapi kutekeleza ibada kama hizo? Ye malaika yule, sisi binadamu tutakuwa sana. Unaona? Kwa hivyo hoja hiyo ya kupinga iko tayari, ya kukataa. Ndio kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema walau ja'alnahu malakan, na tungejalia ardhi malakan, la ja'alnahu rajulan, tukilifanya pia binadamu. Nini tena? Wala labasna alaihim ma yalbisun, tungelavisha kama wanavyovaa binadamu. Mimi nataka binadamu. Mwenyezi Mungu alimwambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, binadamu nitakumleta. Kwa hivyo ukitizama Mwenyezi Mungu mara nyingi alikuwa anatuelezea kwamba hakuna ma kunta bid'an min ar-rusul, wewe Muhammad huja tofauti na mitume yote waliokuja, wewe ni sawa sawa. Wewe al-anbiya kullum kanu, walikuwa mitume wote walikuwa binadamu, yaakuluna taam, au sio? Wanakula chakula hawali wote wanakula, na wakiumwa wanaumwa, wayamshuna fil aswaq, wanatembea sokoni, sokoni, soko la samaki, soko la au sio bwana, wanatembea, yamshuna fil aswaq, yatazawajun, wanaoana, wanaoa, sio wanaoana, wanaoa wakiwa na watoto. Nabii Ibrahim alikuwa na watoto wawili na anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupewa watoto wawili. Alhamdulillah alladhi wahaba li ala alkibar Ismaila wa Ishaq inna rabbi la samiu dua. Na kutokana na Ishaq alikuwa mtume akapewa watoto Yaquba na Yusufa na wengine, Yaqub na Yaqub akapewa watoto Bani Israil, Yusuf na wenziwe, au sio? Nabii Ismail kapewa watoto wake, lakini hajapewa utume. Lakini ukitizama katika visa vilivyotajwa, Daud kapewa Suleiman, au sio? Na Zakaria kapewa Yahya. Kuna mitume waliotajwa watoto wao, sio? Na wengine hajatajwa watoto, basi utaja ibra ni ya kaja kwa jambo gani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapewa Fatima Zahra na Zainab na Ruqayya na Umm Kulthum na Abdullah na Al-Qasim na Ibrahim, watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni jambo la ni mitume kwamba yatazawajuna, naam, wanaoa na wanakuwa na watoto wao. Kwa hivyo tukitazama hakuna kitu tofauti na wote. Kwa hivyo hoja kwamba la kwani asije malaika si la, haiwezekani. Aya tulikuwa tulisimama jana katika aya lahiyatan qulubuhum wa asarru najwa, kwamba nyoyo zao zilikuwa zinafanya nini? Zimeghafilika. Na wale asaru najwa alladhina dhalamu, wale waliodhulumu wakawa wanakaa pembeni chemba wanazungumza, na tukaelezea najwa namna gani ni jambo la nini laki kuzungumza kwa kunong'onezana ni jambo si la natural kwa binadamu kukaa kuzungumza, ila kwa sababu maalum. Panapokuwa jamii haifai. Kwa hivyo lazima kuna mipango mikakati, kuna njama, kuna conspiracy, muamara wanasema kunataka kufanya jambo dhidi ya Uislamu. Wasalu najwa, na Mwenyezi Mungu akimwambia yote hawa madhalimu walikuwa wakifanya, Wanaposema hal hadha illa basharun mithlukum, huyu nani? Si binadamu tu kama nyinyi. Afatatuna sihra wa antum tubsirun. Mna ilivyokuja katika aya hii kwamba afatatuna sihra, kwamba nyinyi mnauendea uchawi na hali nyinyi mnaona. Mtume saa salam kayajuaje haya? Wahum wasaru najwa, au sio? Bila shaka kaarifiwa na Mwenyezi Mungu. Min aina jabu al-akhbar, habari hizi amezitoa wapi? Kwa Mwenyezi Mungu. Wayaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allah bima naqul, wanasema nafsi zao, lau kama hatuadhibishi Mwenyezi Mungu haya tunasema ala. Na Mtume sasa anaambia, na Mwenyezi Mungu anamfungulia. Na katika sura Tahrim ikuja man anbaka hadha, kasema nini katika Tahrim? Man anbaka hadha, alipoulizwa na wakizi nabani nini, qala nabani alalim alkhabir. Kwa hivyo habari zote hizi nazipata. Tulipokuja tukasoma ya fatatuna sihra wa antum tubsirun, qala rabbi ya'lamu alqawla fi samai wal ard, kasema Mola wangu mlezi anajua kauli yoyote ikiwa mbinguni katika ardhi. Wa huwa samii alalim, mwenye kusikia kila kitu na mwenye kujua kila kitu. Wa huwa samii alalim. Tusimama hapa inshallah, na tutaendelea darasa kufafanua zaidi hizi aya za mwanzo mwanzo inshallah. Wa bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.